Hello guys, this is the Ivano TV and I'm your host Catherine. Guys, I'm just here to apologize on behalf of Katungwa. Where? Jesus. So guys, I've seen so many people wenye wanasema ati apostle, pastor, yani pastor na huyo gospel artist ni shetani tu aliwaingia. Lakini swali langu ni, pastor wewe ukaacha huyu bibi yako. By the way guys, huyu mwenye mnaona hapa mweupe ndio bibi ya pastor. Imagine bibi ya pastor, imagine pastor anaacha bibi yake na vile ni mrembo, anaenda kufanya hivyo na tena ni huko nyuma, si mbele, anafanya hivyo na gospel artist mzima, alafu ana record. Alafu akiendelea na kurecord, unasikia tu pastor akiuliza Katungwa, tunaonekana? Katungwa anamwambia vizuri sana. Alafu watu huku social media, TikTok, sijui Facebook, ati wanasema ni shetani. Guys, I'm sorry, wacheni kuekelea shetani. Unajua huku hakuna mtu afanyangi dhambi. Sisi, I'm sorry guys, sisi wote tunafanyanga dhambi. We, lakini hiyo video unajua imeunganisha dunia mzima. Hiyo video imeunganisha dunia mzima manzi. We, yani pastor, how dare are you na vile pastor huyu bibi yako vile naona akiwa msmart. Lakini yenyewe saa zingine ni shetani. Imagine sasa wako na watoto wakubwa. Sasa unajua wenye wanasema ati ni past. Na by the way wacheni niwaambie, Katungwa, your advisors wamekuadvise vibaya sana. How dare are you advisors wako wakuadvise ati sasa juu umetrend enda utoe ngoma. Hiyo sio clout chase. Tafuta jinsi ya kufanya clout chase manzi. Yaani wamemuadvise ati juu umetrend. Sasa wimbo yake by the way saa hii as we speak inaendelea inafika 120K na ameitoa tu juzi. Ameitoa ni leo ama ni jana? Ni leo ndio ameitoa hiyo wimbo. Imeenda saa hii inaenda kugonga 120. Na ile kudansi iko hapo, hata hapo hakuna gospel iko hapo. I'm not judging, lakini hiyo sio gospel. Yaani unaonyesha watu Katungwa. Na by the way hizi gospel za Wakamba mumeniangusha. Ai. Na mbona Wakamba hatukuangi hivyo manzi. Lazima tuwapostie kile chenye kinaendelea huku kwenye mitandao. Wenye wanasema ati hatufai kuongelelea story ya pastor, ai, atasimama mbele ya madhabahu na ameanikwa kila mahali. We, usiwahi taka na story ya masponsa iishe. Wachaneni na mabwana za wa wenyewe. Nimewaambia the devil is at work. Na at the same time God is not happy with what is happening in our country. Imagine unaacha bibi yako, unaenda unachukuana na gospel artist. Bibi yako yeye anajua tu uko job. All of a sudden bibi yako anaambiwa ati mbona huyu ni bwanako ametrend. Yaani wewe unafikiria huyo mama mahali yako anasikia aje yani? Ndio nyinyi advisors wa Katungwa mnamwambia enda utoe ngoma. By the way guys, bibi ya pastor anaitwa Riziki na pia yeye ni gospel artist. Haya, na sasa huyu pastor ako na church yake kwanza kubwa, ako na church. We sio watu wote wanakuanga na call. Ati sasa mnaambia Katungwa ati sasa ndio wakati wake wa kuinuliwa. Kuinuliwa wakati ambao hataki kuficha uchi wake, wakati ambao Bible inasema your temple is like keep your body as the temple of God. Wewe unaenda huku unatoa nguo zote mnafanya tabia. Anyway, by the way hakuna mtu afanyangi hiyo kitendo na hakuna mtu hakuna guys, by the way guys, if at all you haven't seen the video, go to our Telegram, lakini sijaeka yote. Hiyo ya pili we ni mofa. We hey, yani kupitia hii social media mumenionyesha mambo makubwa makubwa. We kumbe kuishi kwingi ni kuona mengi. Yani Kitu ya pasta nayo iko hivi, mara watu wanasema sijui nini ya Katungwa sijui ai enyewe guys, hii dunia kweli. If you haven't seen the video guys, go and watch the video, iko pale Telegram, the Ivano TV. Video iko hapo ya pasta na Katungwa, na wenye wanasema ati ni past. Remember what this humble lady is going through. Innocent, sorry, innocent lady. Angalia tu huyu bibi ya pasta, huyu mweupe ndio bibi yake. Mwangalie tu vile ako smart. Yeye anakaa tu mtu ako humble, yani ni mtu amejihumble. Yani guys, it's so sad. Kama angekuwa bwanako sasa wewe ungeambia watu ni past. We mi namrusha na mateke na mangumi namtupia vitu zake huko nje anaendanga akiendanga. Na by the way guys, let me tell you something maybe you didn't know. In Kenya, ratio ya male na female ni male ni 1, female is 2. 1 is to 2. Ratio iko hivyo Kenya. So guys, we mimi hata mambo ya masponsa wachaneni nayo kabisa. Wenye wanasema ati Katungwa alikuwa anatafuta pesa ya kutoa wimbo, ndio ametoa wimbo, lakini aibu. Hizo video zitabaki kwa mitandao my friend. Shida sio Katungwa, mimi hata sina haja na Katungwa. Mimi nahurumia huyu pastor. Hata sihurumii pastor, nahurumia bibi ya pastor. Ona vile ni mrembo. Anakaa tu mtu mwenye amehumble. Yaani wewe unaacha hii mali safi unaenda kuchukuana na mtu anakaa kama Katungwa. Why? Kupitia hiyo video nimejua hakuna mwanaume wa ukweli. Pastor guys, tumesema hakuna, by the way hakuna mtu. Mnaona nikicheka hapa kesho naweza jipata nimerekodiwa pia mimi. Lakini tumesema hakuna kurekodiwa mkifanya. Hiyo video imeunganisha dunia mzima guys. Na kama mnaona kama ni mchezo, enda tu kwa nini? Kwa Facebook tafuta tu ROSELINE KATUNGWA viral video, ama tu enda kwa TikTok. TikTok tafuta ROSELINE KATUNGWA viral video. We, yani watu wamekasirika. Kwanza unajua watu wamekasirika juu ni baina ya pastor na gospel artist. Na to make the matter worse, huyu gospel artist anajua pastor anakuanga na bibi. Yani the worst. Yani munanifanya nichukie wanaume, afadhali nikae single sasa. We, mi nilisema siwezi olewa. We, ai, nyinyi mumeona hiyo video mkawatch pole pole. Guy, yani pastor ana set simu, alafu wacheni kudanganyishia shetani. Hapo hakuna mambo ya shetani. Kila saa ati shetani, shetani, shetani mgani ati mnadanganya Katungwa sasa ni wakati wake wa kuinuliwa. Wakati wa kuinuliwa, wakati mtu anafanya hivyo na bwana wa wenyewe, we unafikiria huyo bibi anahisi aje? Bibi ya wenyewe atapitia hata wapi? Ataambia watu nini? Yani we. Lakini by the way guys, kama hujaolewa, Na hata kama umeolewa, haki usifanyie bibi ya wenyewe hivyo. We usijaribu kufanya hivyo. Yani very painful. It's just a shame. What a shame. We, unajua wenye wamepatikana kwa hicho kitendo, hata wengine hapa wenye wanawatch hii video najua mnafanyianga kwa vicheka. Mnafanyanianga kwa shamba watu wakubwa. Mi najua mna, afadhali sisi tunagongwa hapa na dry spell. Najua mnafanyaniana kwa kichaka wengine. Juu unaogopa kumpeleka nini? Unaogopa expenses za kumpeleka maybe A&B ama maybe kwa hoteli. Unaona wewe, So nyi mnafanyiana kwa kichaka ama kwa mashamba ama kwa choo. We, lakini Kenya saa hii kumechemuka. Shetani, the devil is at work, na yeye Mungu ni nani? Mungu atazidi kuwa expose. Na kuna pastor mwingine alijitokezea akasema hii mwaka ni mwaka wa kunini kwa wale fake pastors kunini kuexposiwa.
I think now kitawaramba. Eric Omondi akasimama tena akasema hakuna kitu kama gospel artist. Ni tabia mbaya inaendelea. Sasa kimeanza kuwaramba. Twende nalo, hakuna kutetea mtu. Pia mimi nikipatikana nikijirecord, mtume video zionekane na kila mtu. Ndio sasa watu wasome. Anyway guys, I'm the Ivano TV. Well, lakini hiyo video ya Pastor Ken imeunganisha dunia mzima. We, as we speak now, Kenya inatetemeka. Hiyo video peke yake imetetemesha Kenya mzima. Hata Ruto saa hii anatetemeka. We, afadhali kama uko virgin, we kaa una uvirgin wako. Anza kusomea usista sasa. Mambo ya wanaume wachana nayo, my friend. Hakuna mwanaume mzuri. Hata huyu mwanaume mwenye unaona akiwatch hii video, pia yeye ako na kampango kakando mahali. Pia yeye anatembea tu na bibi yake, lakini anaona we mali safi pale ikipita anasema I wish I knew. Na bado akipewa hiyo mali safi atadanganya. Siku hizi hakuna mwanaume wa mtu mmoja, hata Bwana Yesu peke yake yeye ni Bwana yetu. Afadhali, I salute to all Kenyans ladies in Gulf countries. Hao wanawake wamejituma. Hawataki mambo na wanaume. Wengine ni disappointment na heartbroken zimewaleta hapa, ma disappointment. Wamekuja kutulizwa na Mwarabu. Waulize, mi nashindanga na wao wakinielezea hizi story. Wanaume wa Kenya ni manyoks. Ni manyoks. Anyway guys, subscribe to my channel. Lakini haki, unajua hiyo kitendo inachekesha juu sio ya watoto, ni ya watu wakubwa. Na to make the matter worse ni watu wanasimama kwa madhabahu. Guy, usiwahi judge mtu by the way. Kila mtu kutakuwa na judgment day na kila mtu atahukumiwa peke yake. Huku hakuna mtu perfect by the way. Kila mtu atahukumiwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Anyway guys, subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell. Bye bye for now. See you in the next video. Kama hujaona video ya pastor iko pale Telegram, The Ivano TV. We.